Utafiti ambao nilishafanya kwa data ambazo zilikuwa za 2011, China katika, tuseme katika nchi ambazo wawekezaji kutoka nje, nilisema wawekezaji kutoka nje. Katika wawekezaji wa nje wa China walikuwa namba 6. Na katika namba 6 hiyo walikuwa na miradi kama 324 ambao wamewekeza. Na nafasi ya ajira ilikuwa wametengeneza ajira 57,183. Na pesa ambazo waliweza kuingiza, kwa nyingine mtaji ambao uliingia kwa Tanzania, pesa zilizoingiza katika mtaji zilikuwa milioni 554.61. Na hizo ndio kufuatana na Tanzania Investment Center, kitengo chetu cha uwekezaji. Ukiangalia wao wamewekeza sana kwenye biashara ndogo ndogo ambazo tunaita small enterprises, ambazo kikweli hizi zingetakiwa sana ziwekezwe sana na wafanyabiashara wa kwetu wa ndani, ambazo mitaji yake ni midogo. Na nasema hivi kwa sababu mitaji, mtu wa nje tunategemea anapokuja anakuja na mtaji mkubwa, lakini mtu wa ndani kuwa na uwezo wa mtaji mkubwa sio rahisi. Shida kubwa kwenye uwekezaji ni mtaji. Sasa wenzetu hao wanapokuja wanakuja na mtaji yao, na wengi hawa bahati nzuri benki zao za nje zinawabeba. Kwa mfano Wachina wengi wanaangalia serikali zao zinawabeba. Benki zao, kwa mfano Exim Bank ya kwao inawabeba. Sasa wanakuja na pesa, wanakuja na mtaji. Tofauti na mtu wetu wa ndani ambaye mfanyabiashara mdogo mdogo akienda benki anaonekana huyo hakopesheki. Sasa huyu kupata mtaji sio rahisi. Kwa hiyo niseme kwamba kwa mtu yote ya nje anakuwa rahisi yeye kuwekeza hapa kwa sababu anakuwa na hiyo anabebwa. Kwa hiyo niseme kwamba kama wasingekuja, na niweze kusema sio kwa China tu, kama hatungepata uwekezaji kutoka nje, kuna maeneo mengine ambayo tumewekeza hatungepata wawekezaji. Tatizo linakuja ninapokuwa faida na hasara inapokuwa mwekezaji wa nje, kwa sababu mwekezaji wa nje, shida inakuja mwekezaji wa nje anapoingia kufanya biashara ambazo Watanzania au wazalendo wangekuwa wanazifanya. Na hapa ninamaanisha kwamba biashara ndogo ndogo sana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa mwekezaji hasa mtu wa nje, hata mwekezaji wa ndani akiwekeza kwenye maeneo ambayo yanaleta uzalishaji na yanaongeza ajira, uwekezaji namna hiyo unaleta faida zaidi. Kwa sababu tukubaliane kwamba uwekezaji wote ule faida yake kubwa kwamba uchangie kwenye pato la taifa.